Na kusalimu mpendwa unayenisikiliza na waumini wote wa Mjue Mungu Media Mission 4M. Nataka nizungumzie habari ya vita, japo kidogo sitaingia sana. Vita vipo vya aina mbili kulingana na maandiko. Kuna vita vya kimwili na vita vya kiroho. Ukisoma Mambo ya Nyakati wa Pili, vimezungumziwa vita vya kimwili kwa sababu ndugu zetu wa Agano la Kale walipambana zaidi kimwili. Ukisoma Waefeso, Mtume Paulo anachanganua juu ya vita vya kiroho. Sasa unatakiwa ujue kwamba uko upande wa vita vya namna gani. Lakini mtu aliyeokoka, kama unalishika neno vizuri, maandiko yananiambia mimi kwamba wala hatuhitaji kupambana, wala hatuhitaji kupigana. Lakini swali, kwa nini tunapambana? Kwa nini tunapigana vita na yule adui? Sio kwa sababu yupo duniani ili kushindana na sisi. Unatakiwa ujue kwa nini tunapambana. Huenda ukijua kwa nini tunapambana, hautapambana tena, ila utapumzika uone jinsi Yesu anavyopambana. Okay, tuingie sasa. Tuanze vita vya kimwili. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 20 inazungumzia falme zaidi ya tatu kama sio mbili zilizopatana ili kwenda kupambana na Yehoshafat, kupambana na falme ya Yuda. Lakini wakiwa katika kujipanga kwao, ndani yao palikuwa na nabii. Mungu akamtokea nabii, na hili ndilo neno la Bwana linasema hivi, Nyakati wa Pili sura ya 20 kuanzia mstari wa 14. Ndipo Yahazieli mwana wa Zakaria mwana wa Benaya mwana wa Yeyeli mwana wa Matania Mlawi wa wana wa Asafu akajaliwa na Roho ya Bwana katikati ya kusanyiko. Akasema, sikieni Yuda wote nanyi mkaao Yerusalemu, na wewe mfalme Yehoshafati, Bwana awaambia hivi, msiogope wala msifadhaike kwa ajili ya jeshi kubwa hili, kwani vita si yenu, bali vita ni ya Bwana. Neno la Bwana hapo linakuja kupitia huyu nabii. Kwanza anawaondoa hofu. Do not be afraid. Msiogope juu ya hili jeshi kubwa linalokuja. Kwa hiyo lilijipanga ni jeshi kubwa, ni watu falme zaidi ya mbili au tatu walipatana ili kupambana na falme moja. Mungu alipowatazama akawaambia, msiogope juu ya hilo jeshi kubwa. Kwa sababu gani? Vita siyo ya kwenu, ila vita ni ya kwangu, Anayesema ni nani? Ni Mungu. Anaendelea kusema hivi, kesho shukeni juu yao, tazameni wanakwea kwa kupandia sisi, nanyi mtawapata penye mwisho wa bonde mbele ya jangwa la Yerueli. Hamtahitaji kupigana. Sikiliza hilo. Anawaambia nyie shukeni, anawapa maelekezo ni wapi muende ili mkakabiliane nao. Lakini anasema hamtahitaji kupigana, yani hamuhitaji kupigana. Anaendelea kusema jipangeni, simameni mkauone wokovu wa Bwana ulio pamoja nanyi, enyi Yuda na Yerusalemu. Msiogope wala msifadhaike. Kesho tokeni juu yao, kwa kuwa Bwana yu pamoja nanyi. Yehoshafati akainama kichwa kifulifuli, wakaanguka mbele za Bwana. Yuda wote na wakao Yerusalemu wakamsujudia Bwana. Tazama Mungu anavyowaambia hawa watu na kuwaashua. Sasa neno kama hili sio rahisi kulipokea, kwa sababu vita vya wakati ule vilikuwa ni vita vya kimwili. Ilikuwa ni mshike mshike, mapanga huku mapanga kule, mikuki huku mikuki kule, wapanda farasi huku wapanda farasi kule. Wakikutana ni mapanga kwenda mbele, malungu, kila mmoja na silaha yake, kimwili kabisa. Sasa inakuwaje Mungu anawaambia nyie pandeni, nendeni sehemu fulani ndiko mtakutana nao, ila mnapokutana nao wala hamuhitaji kupigana, ila jipangeni. Ila nini? Jipangeni tu, alafu msimame muone ukuu wa nini? Ukuu wa Bwana. Ina maana wasipigane, hata kama wanazo silaha, nyinyi nendeni tu pale, jipangeni na silaha zenu, mtawaona wanakuja kwa njia hiyo niliyowaonyesha, ila wala msipigane, nyie jipangeni na silaha zenu. Neno hili kulipokea sio rahisi hata kidogo, hata kama ingekuwa wewe. Sasa tazama Yehoshafati, ninampenda, alafu Yehoshafati kuna kitu ambacho nimegundua anacho. Kama unafuatilia sana hata urafiki aliokuwa nao na Ahabu, kuna jambo fulani linaonyesha kwamba Yehoshafati alikuwa sio kuhani wa kawaida, kana kwamba ni nabii naye. Unajua alichokigundua kwa wana wa Israeli juu ya hili jambo ni nini? Mashaka. Akawaambia katika mstari wa 20, anasema wakaamka asubuhi na mapema wakaenda nje katika jangwa la Tekoa, nao walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama akasema, nisikieni enyi Yuda nanyi wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyofanikiwa. Waamini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa. Narudia, anasema mwaminini Bwana Mungu wenu ndivyo mtakavyothibitika. Waaminini manabii wake ndivyo mtakavyofanikiwa. Jambo ambalo lilionekana kuwa linaweza kuwa kikwazo katika mapambano yale au kikwazo katika kuleta ushindi ni imani. Miongoni mwao Yehoshafati alifunuliwa kwamba hawaamini hili neno la nabii wala hawaamini maneno ya manabii. Lakini ili tufanikiwe, inatakiwa hawa watu niwaambie kwamba mwaminini Mungu, tena waaminini manabii, ndivyo mtakavyofanikiwa.
Mafanikio hayaji bila imani. Sasa hivi ni vita vya kimwili vilihitaji imani tu. Imani tu ya lile neno ambalo nabii amelizungumza. Walipotii na kulishika, kweli walienda wakasimama na silaha zao. Walipokuja, Mungu alituma jeshi lake yeye mwenyewe ambalo nahisi hata wao hawakuliona. Waliposogea pamoja na wingi wao, wakashangaa linawaendea jeshi kubwa sana, wakakimbia kwa mshindo tu wa lile jeshi, wakakimbia kwa mshindo wa nini? Wa lile jeshi alilolituma Mungu, wakakimbia, ambalo Mungu alifungua macho ya adui. Alipofungua macho ya adui, wakaona jeshi kubwa lenye kutisha, wakakimbia, wakapata ushindi. Hakuna aliyepigana siku ile, kwa maana Mungu alishatangulia kusema vita ni vya kwangu, vita sio vyenu. Sasa nikukumbushe namna Yohana alivyosema. Yohana alisema hivi katika Yohana wa kwanza sura ya 5 mstari wa 4 pale anasema, kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu, na huku ndiko kushindako na huku ndiko kushinda kuushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Anaendelea kusema, mwenye kushinda ulimwengu ni nani isipokuwa ni yeye aaminie ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu? Anasema Yohana kwamba huku ndiko kushinda kushindako ulimwengu. Biblia inaposema ulimwengu inamaanisha dunia na kila kitu ndani yake, wachawi, dhambi, mabaya, hila za mwovu, kila kitu ndani yake ndio ulimwengu. Anasema na huku ndiko kushinda kushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. So only to believe, kuamini tu ni ushindi. Yehoshafati alipowakazania wale watu, walipoamini tu walishinda. Inaleta picha hii, kama angetokea mtu wa kunyanyua silaha zake angesababisha ushindi kuto kupatikana. Lakini walipoamini wakaenda wakasimama, wakaona majeshi yanakuja, hawakuogopa, wakatulia, likawa ni neno la ushindi kwao. Sasa kama vita vya mwilini vile vilihitaji imani, je, si zaidi sana vita vya rohoni? Maana tunapambana na watu tusiowaona, hata tukiwaona kibinadamu hatupambani nao kibinadamu, tunapambana nao kwa jinsi ya roho. Unahitaji kuwa na imani sana ili kushinda vita vya kiroho. Sasa tuingie tuone namna Paulo alivyo convert ile vita vya kimwili kuja kwenye vita vya kiroho. Kama wale waliagizwa kwamba wasimame waone ukuu wa Mungu, Paulo anazungumzia nini kwa jinsi ya roho? Ni jinsi gani mtu anasimama ili kuona ukuu wa Mungu? Ni jinsi gani mtu anatakiwa atulie wala asipambane? Waefeso 6. Tuingie kwenye vita vya kiroho. Waefeso 6 mstari wa 10 anasema, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Kama jinsi yule nabii alivyoanza kuambia msiogope, anawapa uhodari na kuwapa confidence, anawapa ujasiri, msiogope. Na hapa Mtume Paulo anaanza kwa kusema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake.
Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama kama walivyoshindana wao. Sijui kama ninaeleweka. Kama walivyoshindana wao baba zetu, vita vya kwao vilikuwa juu ya damu na nyama, lakini hapa Paulo anasema kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Katika ulimwengu wa roho. Sikiliza, unaweza ukawa na bahati kidogo tu ya kuliona pepo hata kwa jinsi ya kimwili hivi ukatambua hili ni pepo. Hata kama umeliona hilo kwamba ni pepo, hautahitaji kupambana naye katika ulimwengu wa nyama. Maana vita vyetu sisi ni juu ya falme na mamlaka, juu ya majeshi ya pepo wabaya, lakini katika ulimwengu wa roho, kwamba nimeshamuona huyu adui anakuja naye ni pepo. Okay, najipanga naye ulimwengu wa roho. Lakini anachoendelea kusema ni nini hapa? Anasema kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Hey, anakwambia vaeni silaha, vaeni silaha zote ili muweze kushindana katika siku ya uovu. Siku ya uovu is any day ambayo adui anaweza akaja ili kupingana na wewe. Sasa anasema vaa silaha ili akija adui ushindane naye. But ukishashinda, hapa ndo nataka uninoti vizuri. Nataka uninoti vizuri. Anasema ukishashinda na mkisha kuyatimiza yote kusimama. Sasa tunaanza kurudi kule kwa Yehoshafati, kwa yule nabii, mkisha kuyashinda yote kusimama. Lakini anaendeleaje Paulo kusema? Anasema basi simameni. Anaelekeza sasa how to stand on God, jinsi gani mtu anaweza kusimama na Mungu au kwa Mungu. Yaani hapa nataka uashimu kwamba sawa, umeingia katika vita just one time, umeingia katika vita japo hata mara moja, tuchukulie umekutana na vita, sawa, na kwa kuwa unazo silaha umepambana, umepambana, umepambana. Baada ya kushinda, you don't need to fight again. Hautakiwi kupambana tena, ila unatakiwa kusimama ili uone ule ushindi unazidi kutukuka katika maisha yako. Ndipo utakapoona ukuu wa Mungu utasema hakika Mungu ni Bwana, hakika Mungu ni wa ajabu na ni mkuu, amefanya 1, 2, 3. Kwa sababu umeshapambana, umeshinda. Sasa kwa lugha nyingine naweza kusema kushikilia ushindi. Kuna watu wanapambana, tunapambana lakini hatushikilii ushindi. Ushindi unatakiwa kushikilia. Ukishikilia ushindi hauhitaji kupambana wakati wowote, kwa sababu kila hatua unayopiga utasema mimi ni mshindi. Mtesi akija anaona ushindi kwako, wala hata kugusa. Sasa angalia anaposema how to hold the victory, jinsi gani unaweza ukashikilia ushindi. Anasema basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni. Hilo ni jambo la kwanza, namna ya kusimama au kushikilia ushindi. Simameni. Sasa hizi Tumezoea kuzitumia kama silaha. Sawa, ni silaha. Kwenye vifungu vingine tofauti na hapa amezungumzia hivi vitu kama silaha, ila hapa azungumzii kama silaha, anazungumzia kama elementi. Kuna vitu vya aina mbili unatakiwa kuvijua. Kuna silaha na hii kwa lugha ya Kiingereza tunaita element. Sasa sijui kwa lugha ya Kiswahili tunaweza kuitaje, sijui tuitaje, sielewi, lakini ninaposema element nadhani unanielewa. Silaha hutumika kupambana. Unapokutana adui unapambana naye kwa kutumia silaha, lakini elementi zinatumika kumlinda mtu, ili hata adui akija akipambana naye wala yeye hatapambana naye, mradi amejivika zile element, amejivika zile silaha. Kwa hiyo adui anaweza akapiga vyovyote awezavyo, ila zile silaha hazimuingii. Hiyo ndio tofauti kati ya silaha na element. Element ni kwa ajili ya kumlinda au kumkinga mtu asipatikane na jambo lolote lisimguse likamzuru. Hiyo ndo elements. Lakini silaha ni ile mtu anashika ili kwenda kupambana. Silaha haimzuii mtu, haimzuii adui kurusha mishale yake kwangu kunipata. Inaweza ikanipata kwa sababu silaha nimeshika tu ili nipambane, ila element inanifanya mimi nisipatikane na silaha yoyote ya adui isije ikapenya ndani yangu. Wazungu kule au baadhi ya watu wakubwa wakubwa ambao wanajijua wako hatarini kila wakati, huwa wanavaa kitu wanaita bullet proof. Bullet proof ni kwa sababu mtu wanatumia ile ili mtu akipiga na risasi isipenye, isiingie. Huo ndo mfano wa element. Kwa hiyo wengine mpaka imefikia wakati wananunua magari ambayo yanakinga silaha kwa sababu tu wanajilinda. Kwa hiyo hapa Mtume Paulo anasema mkisha kushinda simameni. Sasa mnaposimama anasema simameni hali mmejivika kweli viunoni. Kweli ni neno la Mungu. It means simama ukiwa umelishika neno la Mungu hasa hasa, na kuvaa diria haki kifuani, na kufungiwa miguu utayari tupatao kwa injili ya amani. Zaidi ya yote mkivaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Sasa tazama ngao, anasema ngao ya imani. Tunaweza kujaribu kufananisha kidogo na zile ngao wanazotumia sana Wamasai. Zile ngao huku anashika mkuki afu mkono mwingine ameshika ngao. Ile ni kwamba mtu akirusha ule mkuki, yeye akitegesha ile ngao, ule mkuki hauingii. Sasa katika sura ya imani ni kwamba shetani anarusha mishale anytime, anywhere to anyone, kila wakati, mahali popote na kwa kila mtu anarusha nini? Mishale. Sasa emfikiria uko wakati uko bize, wala wewe hujitambui. Kama haujavaa elementi, lazima ukupate ule mshale. Ukishakupata usimame uanze kupambana. Lakini kama umevaa elementi haukupati mshale, wewe unaendelea tu na shughuli zako. Kristo yuko ndani, neno limejaa ndani, imani imejaa ndani, kwa sababu imani ndo nini? Ndo ngao, na ndio iliyowasaidia ndugu zetu wakati ule pale tunapoambiwa kwamba waliambiwa wasimame, na Yehoshafati akasema muaminini Mungu, aaminini manabii wake. Walipoamini tu ikawasaidia. Sawa. Kwa hiyo hata katika vita hivi ni kwamba ukivaa ile imani, ukiwa na imani hasa hasa iliyo thabiti, imani iliyo thabiti, shetani anarusha mishale ukiwa usingizini haikupati. Sasa emfikiria hivi, utahitaji kupambana kweli? Hauhitaji kupambana, isipokuwa utaendelea kushangilia ukuu wa Bwana. Lakini mtu ambaye hajavaa ngao ya imani, shetani akirusha mshale twi, unaingia unamchoma, lazima ataziona ishara, hapa ni shetani. Utakuta anaingia ndani, anaanza kupambana. Akipambana anaendelea na mambo yake, hajavaa element.
Tena baadaye shetani anarusha mwingine, anaingia anaanza kupambana. Unakuta ndani ya siku moja umefanya vita mara 6 hata mara 10, wewe unaingia tu kwa jina la Yesu, shetani nini na nini, shetani nini na nini. No, ni kwa sababu hujashikilia ushindi, ni kwa sababu hujavaa element. Mtu ambaye amevaa element wala hahitaji kupambana, ila anahitaji kuona ukuu wa Bwana. So kwa nini tunapambana? Tunapambana kwa sababu hatujavaa element. Tunapambana kwa sababu hatujajivika vikingio vya kutukinga sisi na yule adui. Lakini vikingio ni vipi? Vikingio ndo hii, anasema ngao ya imani, tena anasema kweli ambayo neno la Mungu, na haki kifuani. Lakini pia anaendelea kusema tena, ipokeeni chapeo ya wokovu na upanga wa Roho Mtakatifu ambao ni neno la Mungu. Upanga wa Roho Mtakatifu. Upanga wa Roho Mtakatifu sio kama upanga wa kibinadamu. Upanga wa kibinadamu ukiweka tu hivi hauwezi kukushindia. Ni lazima utumie ili kupambana ndio upate ushindi huenda. Lakini upanga wa Roho, shetani akiuona tu, hata kama haujashika kupambana, anakimbia. Anakimbia. Ndivyo ulivyo upanga wa Roho. Siku moja nilikuwa nimetulia ndani. Nilikuwa ninaomba. Wakati ule vita vilikuwa ni vingi kidogo. Mara nikaona, sijui, nadhani nilikuwa kwenye maono, nikamwona mtu anakuja ameniletea upanga una makali kuwili, huku na huku. Ukali wa upande wa kwanza ni wa msumeno na ukali wa upande wa pili ni wa ncha tu ya kawaida, kama panga hizi za kawaida. Ule upanga unatisha. Nikarudisha kichwa hivi nyuma kwa jinsi unavyong'aa na kunichoma machoni. Lakini pale nilikuwa nakabidhiwa neno, na ndio ushindi wetu. Sasa basi, anasema katika Yuda, nimalizie hapa katika Yuda. Huu ni waraka wa Yuda. Yuda, sorry, ni huu waraka wa Yohana. Yes, samahani kidogo, nilipasahau. Ni waraka wa kwanza wa Petro. Tazama naye Petro sura ya 5. Petro sura ya 5 mstari wa 8 anasema, muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshitaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze. Nanyi mpingeni huyu mkiwa thabiti katika imani, mkijua ya kuwa mateso yale yale yanatimizwa kwa ndugu zenu walioko duniani. Anasema mpingeni huyu mkiwa thabiti katika imani. Unajua Biblia ina triki fulani ambazo unatakiwa kuwa nazo makini ili upate kuelewa. Anasema mpingeni mkiwa thabiti. Consider this word, thabiti, mkiwa thabiti katika imani. Kwa nini asingesema mpingeni huyu mkiwa na imani? Just enough. Mpingeni huyu mkiwa na imani inatosha. Lakini anasema mpingeni huyu mkiwa thabiti katika imani. Petro anajaribu kuelezea experience aliyokuwa nayo tangu uchanga anamfuata Kristo, na tangu amejaa Roho Mtakatifu na kuanza kuifanya kazi, akagundua kwamba mwanzoni hakuweza kwa sababu ya upungufu wa imani, lakini this time Anaweza kwa sababu ya uthabiti wa imani aliyokuwa nao. Kwa hiyo anajaribu kushare ile experience katika kanisa, anasema resist the devil, mkiwa mpingeni shetani mkiwa thabiti katika imani, sio tu mkiwa na imani. Unajua kwa nini? Ninaweza kukivaa kiatu chake Petro. Nifanye mimi ndio Petro. Nitakumbuka siku ile nikiwa na wanafunzi wenzangu, nafanya mimi ndio Petro. Nitakumbuka siku ile nikiwa na wanafunzi wenzangu, tukaletewa mtu mwenye pepo, tukakemea akashindwa kutoka. Alipokuja Yesu akasema mleteni kwangu, akakemea akatoka. Tukamwendea Yesu tukamuuliza, kwa nini sisi tulishindwa? Yesu akasema ni kwa sababu ya upungufu wa imani yenu, lakini mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali tu, naweza kuambia mlima ung'oka ukatupa baharini ukatii. Na akaendelea kusema hakutakuwa na neno la kuwashinda. Hilo ni tukio la kwanza. Tukio la pili, narudi katika kuuvaa ule upetro, mimi ndio Petro. Tunamuona Yesu anakuja juu ya maji. Baada ya kuthibitisha kwamba ndio yeye, nikamwambia Yesu, niruhusu na mimi nikufuate juu ya maji. Yesu akasema nifuate. Nilipomfuata nilifanikiwa kutembea, lakini kufika hatua fulani nilianza kuzama. Do you think Petro hakuwa na imani? No, alikuwa na imani. Kitendo cha Petro kunyanyua mguu wake kukanyaga tu maji ni, yani kwa hisia zangu na zako, ni bonge la imani. Wewe hata mto kukanyaga huwezi. Lakini akiwa ndani ya lile ziwa, sijui ni ziwa, sijui ni nini, sielewi. Lakini alipothibitishiwa na kuanza kumfuata, kitendo tu cha kukanyaga yale maji ni bonge la imani. You can't compare na mtu mwingine, yani huwezi ukalinganisha kabisa. Lakini alipotembea hatua fulani akaanza kuzama, akaanza kulia, Yesu niokoe. Lakini Yesu akamdetermine kwamba ni mtu mwenye imani haba. Ewe mwenye imani haba, kwa nini uliona shaka? Kwa nini uliona shaka? Kwa hiyo akaendelea kujifunza. Hilo ni tukio la pili, na mengine ni ya kipindi kile Mungu anabariki mikate na nini na nini, bado anaanza kubishana. Hilo nimewahi kulifundisha sana kwenye somo linaloitwa Kumbuka Ahadi. Wale wanaofuatilia YouTube kwenye channel yetu ya Mjue Mungu Media Mission, ukiandika tu Mjue Mungu Media Mission utakuta hayo masomo. Linaitwa Kumbuka Ahadi, nimeelezea sana. Kwa hiyo hayo ni matukio. Sasa ilipofika ile siku ya Pentekoste, wakajaa Roho Mtakatifu. Tazama mambo yaliyofanyika. Hata kivuli chao watu wanapona, mapepo yanakimbia. Akitamka tu neno linafanyika. Akawa na experience ya kutosha kwamba okay, wakati ule I wasn't able to do that because of unbelieving. Sikuweza kufanya vile kwa sababu ya kutokuamini au kwa sababu ya upungufu. Yes, kwa sababu ya upungufu wa imani niliyokuwa nayo, lakini saizi ninaweza kwa sababu ya uthabiti wa imani nilionao. Ndiyo maana akaanza kuelezea sasa, anasema shetani, listen, listen to me, shetani yuko kuwapinga ninyi kila wakati. Hilo mnatakiwa kujua. Hata wewe unanisikiliza unatakiwa kujua kwamba shetani ulalapo, utembeapo, popote, kila dakika, kila sekunde, kila pumzi unayotoa anakufuatilia kila wakati. Lakini how to resist him? Unatakiwa kumpinga yeye huyu ukiwa thabiti katika imani. Sio tu imani ulionao ya kuamini Kristo kwamba ninaamini Kristo ataniokoa kwa jina la Yesu, sijui no. Tafuta strong faith, imani iliyo thabiti. Thabiti, imani iliyo thabiti ni imani ambayo haiwezi ikatikiswa na mashaka, Haiwezi ikatikiswa na kitu chochote. Ni imani kama mwamba uliosimama usioweza kung'olewa. Ukiwa na imani hiyo huwezi kupambana, nikwambie. Kwa sababu wewe ukitembea tu ukisema ninaamini katika Kristo na imani yako ile ni thabiti, umeshinda. Ndio maana hata Yohana akasema huku ndiko kushinda kushindako ulimwengu, yani hiyo imani yetu. Mwenye kushinda ni nani isipokuwa yeye aminia kwamba Kristo ni Bwana? Na najua ni kwa muda mrefu sana sijatoa mafundisho, na kwa sababu tu labda ya shughuli za hapa na pale, lakini tuko pamoja. Naitwa Mwinjilisti Heri Atupele, nimeokoka, niko Uamsho wa Kristo Tanzania, namshukuru Bwana. Lakini tunaendesha huduma hizi mimi na jopo langu katika grupu la Mjue Mungu Media Mission 4M. Basi namba yangu ni 0768068378. Wapo na lolote basi tunaweza kuwasiliana. Mungu akubariki, nikutakie siku njema. Usisahau kumpa mwingine ujumbe huu, utakuwa umeitenda kazi ya Kristo pamoja nami. Amen.